Jana nasikia rufaa ya Yanga imetupiliwa mbali. Ulitarajia ingetupiliwa mbali kama ambavyo imetaarifiwa?
Kila mwenye akili timamu anayejielewa, anaye ubongo anafanya kazi, alijua haya yatatokea, ilikuwa ni swala ya muda. Kuna msemo wa Kongomani anasema tambo la kama lembe uko koma, tembea taratibu utafika. Kila mtu alijua hii kitu, mwenye akili alijua hii kitu itatokea.
Kwa hiyo ile ilikuwa kesi kabisa, ni kwa kuangalia ile.
Hivi kesi pale panayo kesi gani? Kesi gani? Yaani CAS wenyewe wameishangala. CAS wakati wanafanya maamuzi huku wanaigombeza TFF na bodi ya ligi. Hivi kesi mnashindwa kuimaliza? Wakaambia na wala hivi nyie kweli mnaleta hii takataka mnatuletea sisi. Sisi tunahangaika na dunia football ya kesi za michezo za dunia, mnatuletea takataka hii. Ilichanwa akatafuna.
Walichana akatafuna.
Katafuna. Kesi gani ile? Kweli Master Nanga tuongee. Kesi gani? Sasa hivi wanatupiana mpira. Si uliona kila siku wanaongea. Hatuchezi, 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 hatuchezi. Sasa ili uone hawana akili. Kesi ipo CAS. CAS ni mahakama inashughulika na masuala za michezo duniani. Jambo ikishapelekwa katika vyombo vya sheria, mahakama eliache. Inayofuata ni ufuatiliaji. Sasa wao wanapeleka kesi kule, lakini kila siku wanaongea. Wanaongea huko, hatuchezi, hatuchezi. Sasa mlipeleka kule kufanya kitu gani?
Mwachie mahakama afanye kazi.
Na mahakama imeleta sasa hili. Leo hii waandishi mkipeleka micro wamefika leo, kila mkipeleka, mnazungumziaje maamuzi ya CAS? Walikuwa wanatoa majibu. Kuna ambaye ametoa majibu. Kuna ambaye ametoa majibu pale kuanzia president, msemaji na kila mtu. Kuna ambaye ametoa majibu.
Bado.
Atakwambia klabu itaongea. Ulete swali lingine. Kuna mtu ameongea. Wamegundua hata wao wenyewe walifanya vitu gani Master Nangai. Kesi ushapeleka bodi ya ligi mlikuwa muiamini na TFF muiamini. Mkasema twende CAS kule ndo panayo haki. Na nyewe wa journalist mkawapamba mwende kule. Haya kesi imekuwa nyepesi. Nyepesi kuliko kawaida.
Wameimaliza mapema.
Na kitu hawajui tuambie. Sheria mahakama imetungwa kwa ajili ya kitu kutafsiri sheria na kutenda haki.